Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza half cake za biashara, yani biashara yenye faida kubwa. Naweza kusema yenye faida kubwa na mtaji mdogo. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji unga wa ngano ambao nimetumia mobile ama nusu kilo, lakini sikuimaliza yote. Pia taweka sukari. Sukari unaweza kuweka vijiko vitatu mpaka 4. Kumbuka half cake za biashara hazina mambo mengi, kwa hivyo utachanganya vizuri, changanya kama ninavyochanganya hapo. Na mafuta unaweza kuweka vijiko vitatu vikubwa. Hayo ni mafuta baridi tu ya kawaida. Weka vijiko vitatu vikubwa kama nilivyoweka, alafu changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Guys, hii recipe ni nzuri sana. Kama uko sehemu ina watoto watoto ama watu wanapenda vitu kama hivi vitafunio, snacks snacks, kama kwa Nairobi mashallah zaenda sana. Pia kama uko kwa Malindi, Mombasa, nchi yoyote ile, pia Tanzania, Uganda, wapi, unaweza jaribu vitu kama hivi, ndio vidogo vidogo unaweza kupata pesa. Utaweka na baking powder, nimeweka kijiko cha chai peke yake, kijiko cha chai kimoja, leo si nusu. Utachanganya vizuri, alafu utaanza kukanda unga wako. Make sure unatumia maji ya kawaida, sio maji ya moto, na ukande mpaka ushikane unga wako, lakini usiwe mwepesi sana na wala usiwe mgumu sana. Kwa hivyo endelea kuchanganya mpaka ufanyike kama hivyo. Na kwa kweli unaweza kuzidharau, lakini zina faida, na ukitaka kujua zina faida, bas nunua unga wako nusu kilo, alafu fanya kama nilivyosema hapa kila kitu, alafu make sure wakati wa kukata unakata size moja, usichanganye changanye. Nilizokata mimi hapa ni za daladala ama za 5 bob. Kwa hivyo kama uko sehemu ya watu wakubwa, make sure unakata zile za 10 10, na please fuata kila kitu na yani ninachofanya kwenye hii video, usifanye mambo yako. Kwa hivyo kama hivyo unakata size moja. Make sure size moja. Okay, mara ya kwanza, mara ya pili mkono unaweza kutetemeka vile, but utazoea with time. So utakata kama hiyo size ni daladala. Daladala. Na kama unaona bado kwako ni kubwa unaweza kupunguza, lakini usidhulumu sana watu. Pia weka hesabu ya makaa hapo, hesabu ya sukari. Kama unapika nusu, basi sukari utatumia mara mbili hiyo yako ama mara tatu, hiyo sukari robo. Mafuta bado unaweza kuregelea, na makaa pia sio lazima ukinunua ya tatu yamalize yote. Yani mashallah, ukipiga hesabu utapata faida. Na pia unaweza kufanya za kilo moja ndio utapata faida nyingi vizuri sana. Kama kawaida yetu, mafuta hayafai kupata moto, yani yanafaa yawe baridi. So weka half cake zako hapo na uziache kwa moto wa kiasi, yani zipikike kwa moto wa kiasi, moto sio mkali sana. Guys, nimefungua page yangu kule, najiita Chef Hadija. Please naomba mnifollow Facebook na pia Instagram. Najiita Hadija Sheban, Facebook Ummu Asma. Na pia mniwezeshe kufika 10K subscribers. Pia asanteni sana kwa support yenu. Na inshallah hii video najua itasaidia mtu mmoja ama wawili pale nje, manake siku hizi bila biashara huendi mahali. Pia unaweza kutafuta kwa maduka, yani orders unapeleka every week, huwa unauzia watu, utapata hata kama ni 20, 30, 50. Hiyo ndio riski uliojaliwa nayo. Hakikisha moto unaongeza ukipunguza, manake moto ukiwa mkali sana pia si sawa. Na utafanyaje ukiwa unatumia mkaa? Make sure unafunga dirisha ukifungua, hiyo itakusaidia sana. Na pia the more unatengeneza half cake, the more unakuwa expert. Jamani kizungu. Yani the more unatengeneza, the more unakuwa gwiji. Tuseme gwiji tu, unaelewa. So guys, nawatakia kila la heri na happy new month. Tuko November sasa. Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye heri, na kila atakayeanza hii biashara Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tukumbukane kwa wema. Thank you so much. Nawapenda nyote. Bye bye. So half cake zetu ni hizo, ninasema bye lakini ndio hizo, tam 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 sana.